Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Kuwa na muonekano mzuri, sawa, ndo ustaa, ndo kuwa mtu fulani hivi. Hey man, basi wasifishe gharama ya nguo ambazo wanazinunua.
Katika mavazi inawezekana muangalia Keko, kuna look fulani hivi Keko ambayo anayo ambayo mimi naipenda sana. Kwa hiyo haiko kwenye wanaume, haiko kwenye sio kwenye wanawake, haiko kwenye wanaume, lakini haipo kwenye zile piskali slay queens na nini, no, iko ki hip hop.
Wanawake. Okay.
Kwa and ni look ambayo naipenda, ni look ambayo watu wameipokea, ni look ambayo tayari na inspire watu na mafans kutokana na hiyo look. Kwa hiyo, I can try, siwezi kuwa kama mtu mwingine, ndo this is Chemical, yeah.
Na sio kwamba ni mkwanja haujalipa.
Mkwanja kwamba ni mkwanja ndo unaona, unajua nguo za mapiskali sika wanasagula sagula mwenge pale 100, 100, 200, 500. Yaani kwamba mkwanja una determine vipi aina ya nguo unazovaa.
Wengi wao unasikia milioni 2 nimeagiza.
Ah, babu we. Nguo, yani nikwambie kitu, hamna kitu bei rahisi kama kuvaa.
Okay.
Nguo ni bei rahisi sana,
Kwa hiyo wanaotuambia milioni 2 wamesagura.
sijui, lakini nguo, kwa sababu nguo unaoniambia mimi milioni 2 naikuta sehemu exactly labda kusagula, mtu anasagula nguo hiyo hiyo shilingi 2000, 3000. Nguo ni kupangilia, yani mtu asikudanganye kwamba kapendeza basi ni naniliu, ni expensive. No, kuvaa mimi kwangu mimi nachoona hamna kitu bei rahisi kama kuvaa, kwa sababu nguo unapata nguo kali za aina yoyote ile.
Okay. Oh yes. Ukimya pia ambao umeufanya umeleta marapa wengi hapa, tuna mpaka Rose Ndauka. Hivi ngoma yake umesikia?
Hapana, sijabahatika kuisikia kwa kweli.
Ukipata Rose Ndauka unapata picha gani?
Rose Ndauka si mwigizaji hao?
Unamfahamu lakini?
Of course namsikia, siwezi kusema namfahamu, lakini pia nishakubahatika kukutana naye. Kuna ya simfahamu kiundani, lakini namjua kama mwigizaji. Kuna kipindi nikutana naye kama mtangazaji. Ya, kwa hiyo kuhusu rap sijajua bado.
Yaani ni rapa mwenzio sasa hivi wa kike Bongo.
Akaribu kwenye game, akaze.
Kwa unavyoona bado marapa wa kike Bongo anatakiwa wengi kuibuka.
Yeah, kwa sababu tuko wachache, kwa hiyo tuko wachache. Kwa hiyo yeah, tupo wachache.
Mpo wachache. Wewe na nani?
Sio mara kama umemsema Rose Ndauka anaimba sasa hivi au Ana rap eh.
Ana rap.
Kwa hiyo tuko wachache, tunahesabika. Nikiwepo mimi Chemical. Ya, kwa hiyo tunahesabika. Kwa hiyo kuongezeka kwa marappers ni kitu kizuri, waongezeke. Mimi tu encourage tu hao ambao hawajatoka. Yeah. Unajua kuna ule upekee. Yaani wanafanya, na ndio maana mimi nasemaga kwamba hamna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi ya mtu. Chemical is still Chemical. Mimi na muziki wangu. Mimi na muziki wangu ambao hufanani na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo wao inawezekana wanafanya sawa, wanafanya muziki mzuri, lakini Chemical wanafanya muziki wa Chemical. Kwa hiyo of course hata nikitoka, ndio maana ile Chemical unatoa ngoma mpya lini si nini, maswali yalikuwa mengi ya namna hiyo, kwa sababu na I believe watu walikuwa wamemiss sauti ya Chemical. Yeah.
Okay. Hizi ndo pigo tumerudi nazo mwanangu, naona sita.
Amna, si unajua leo, ayo, si unajua da, mimi unajua muda mrefu sijakaa da. Kwa hiyo nimerudi da nikakumbuka kumbe da kuna joto. Kwa hiyo kawaida tu. Leo nimejisikia, unajua kuvaa pia inabidi uvae kwa mood. Leo nimeamka nikajisikia aka ngoja nivae.
Niwaonyeshe nilicho nacho.
Nilikuwa nimevaa koti kwa juu, ndio umeniambia nilitoe na nyama.
Ah, we. Unafanyaje?
Mimi sijazoea Tina ndo kaniambia nivae hivi.
Unasikia aibu?
Of course sijazoea kuachiachia huku nini. So unajua huku inabidi kidogo uwe soft soft.
Tumerudi?
Yeah.
Tumerudi na hizi pigo.
Mimi navaa chochote rafiki yangu. Chochote nikijisikia niko free, I feel good, navaa chochote.
Kumbe siku tukikuona kwenye zile nguo zao huenda ikawa utawafunika vibaya.
Nitachukua mabwana wengi sana ise. Nitachukua mabwana zao wengi sana. Ndio maana sitaki kukaa huko kwa sababu mimi ni mzuri sana. Wewe cheka hivyo hivyo. Yaani mimi ni mzuri, nimeumbika. Miguu, kila kitu. Kwa hiyo siku nikiamua nikajipodoa kama mnavyojipodoaga nyie, sijui mnavovaaga, mtanipiga kwa sababu nitachukua vitu vyenu vingi sana. Kwa hiyo ili bora tu nikae huko kidogo, sitaki kugombana na watu.
Hivi tu ulivyo ni shida.
Hivi tu nilivyo ni shida. Bwana Tineli.